Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la 34 la kipindi cha mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Alexandria, bikira na shahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya 14 hadi ya 19. Na somo la Injili linatoka Mwinjili Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Na sasa tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu aliinua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, katika Injili tuliyoisikia hivi punde tunapata simulizi la Yesu akiangalia utoaji hekaluni, ambapo anamuona mjane maskini akitoa senti 2. Yesu anasifia tendo la mjane huyu akieleza kuwa ametoa zaidi ya wengine wote kwa sababu amemtolea Mungu kile alichokuwa nacho, tofauti na wale walio na mali nyingi ambao walitoa ziada tu. Tendo la mjane huyu linatufunza juu ya kutoa kwa moyo wote, yaani ukarimu, kumtumainia Mungu kwa kila kitu, hata wakati wa dhiki. Hii ni aina ya utoaji wa kipekee unaotazama dhamira na moyo wa mtu badala ya wingi wa mali au hadhi. Kupitia kujitoa au kujitolea kwa Mungu bila kujibakiza, tunaonyesha ukarimu wetu na uaminifu kwake yeye aliyetuumba, na kwamba tupo tayari kumtumikia na kujitoa maisha yetu kwa ajili ya Injili. Tunapoangalia maisha ya Mtakatifu Katarina wa Alexandria, tunaona mfano wa namna wa kujitoa mbele ya Mungu kwa uaminifu na moyo wote. Mtakatifu Katarina alitoa maisha yake kwa ajili ya imani yake kwa Yesu Kristo, akipinga ibada za miungu wa Kigiriki na kulinda ukweli wa Injili kama mjane maskini. Mtakatifu Katarina alijitoa kikamilifu kwa Mungu, akatetea imani yake na kuachilia maisha yake hadi kufa kwa ajili ya Injili. Msukumo wa matendo yake unaakisi shauku na dhamira ya moyo safi wa mjane maskini anayejitolea kwa Mungu kwa moyo wote bila kujali vikwazo na mateso. Wapendwa, majitoleo ya kweli si wingi wala thamani ya kile tunachotoa, bali msukumo, dhamira safi, uaminifu na uadilifu wa mioyo yetu. Kumbe tunaalikwa kujitoa kwa Mungu kikamilifu na kudumisha uaminifu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Fortunatus Migeka kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.